A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi sabili rabbih hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Faya ikhwata al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tunaendelea ndugu zangu na vipindi vyetu katika kuisoma tafsiri ya Qur'ani, na kama tulivyotangulia kusema, tafsiri hii ni tafsiri kwa ufupisho, na ifahamike hivyo kuwa ni tafsiri kwa ufupisho. Anayetaka ziada zaidi na kutawasa, basi anaweza kurudia katika vitabu vya tafsiri, wanachuoni wamefasilisha maneno yao huko. Tukiingia katika mwendelezo wa pale tuliposimamia kipindi kilichopita, anasema Allah mtukufu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay maana yake nakhusuka ya Allahu bil ibada, ewe Mola wetu, ewe Mwenyezi Mungu, twakuhusisha wewe kwa ibada. Wanakhusuka bitalabi shay'an al-i'ana, na pia twakuhusisha wewe Mwenyezi Mungu kwa kutafuta au kwa kutaka na kuomba mambo yetu, kutaka msaada, kuomba msaada. Hakuna mwingine tunayemhusisha na ibada zetu, na hakuna mwingine tunayemhusisha na kumuomba msaada, ni wewe peke yako. Fala na'budu ahadan siwaka, hatumwabudu mwingine asiyekuwa wewe. Laka wahdaka nadhillu wa nakhda'u wa nastakinu wa nakhsha'u, kwako wewe peke yako ndiyo twajidhalilisha na kunyenyekea. Wa iyyaka rabbana, na kwako wewe peke yako Mola wetu mlezi, nastainu, twaomba msaada, ala taatika wa mardatika, ili tuweze kufikia katika taa yako, tuweze kufikia katika utiifu, wa mardatika, kadhalika tuweze kufikia katika kupata radhi zako. Fa innaka almustahiqu likulli ijlalin wa ta'dhimin, kwani hakika wewe peke yako ndiye mwenye kustahiki kila aina ya utukuzo na utakasifu na utukufu. Peke yako, hakuna mwingine ambaye afaa kutukuzwa, hakuna mwingine ambaye afaa kupewa ukubwa isipokuwa wewe peke yako. Wala yamliku alqudra ala auni ahadin siwaka, na wala hakuna yoyote ambaye anamiliki uwezo wa kumsaidia mwingine isipokuwa wewe peke yako. Asiyekuwa wewe hawezi kumsaidia mwingine.
Hata ikitokea wanadamu wameombana misaada wenyewe kwa wenyewe, huyu amekwenda kwa yule kutaka asaidiwe kitu fulani, basi msaada huo anautoa huyo mwanadamu kwenda kwa mwanadamu mwingine, basi kwake yeye ni kama njia tu, lakini rehma zako au athari za rehma zako ndiyo ambazo zinadhihiri kwake yeye, na uwezo wako mtukufu subhanahu basi ndiyo ambao umemfanya na kumjaalia mja huyo aweze kutoa msaada kwa mwingine. Lakini hakuna mwenye uwezo wa kutoa msaada isipokuwa wewe peke yako. Katika utangulizi wa sura hii tulitangulia tukasema kwamba sura hii imebeba maana nzima ya asili ya itikadi ya dini hii. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Hii ni kumaanisha kwamba wanadamu wameridhika na maamuzi ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na wameridhika na kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekichagua kwa waja wake, na ndiyo maana mwanadamu huyo akafikia kujidhalilisha kwa ajili ya Mola wake, na akafikia kuteremsha au kuelekeza ibada zake zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutaka msaada kwa mambo yake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapana mwingine isipokuwa yeye. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim, ay maana yake dullana wa arshidna ya Rabbi, maana yake tuongoze ewe Mola wetu mlezi, ila tariqika alhaqi, kuelekea katika njia yako ya haki, wa dinika almustaqim, na kuelekea dini yako iliyonyooka, wathabbitna ala alislami, na ututhibitishe juu ya Uislamu, alladhi ba'athta bihi anbiyaaka wa rusulaka, ambao Uislamu huo umewatuma kwao mitume wako na wajumbe wako, au na manabii wako, mitume wako na manabii wako. Wa arsalta bihi khatamal mursalina, na kwa Uislamu huo huo basi pia ukamtuma mtume wa mwisho ambaye amekamilisha risala hii. Waja'alna mimman salaka tariqa almuqarrabina, na utujalie miongoni mwa waliofuata njia yako, njia ya wale ambao watakaribishwa kwako. Ihdina sirata almustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Mwanadamu hana anachokiweza kwa ujanja wake, wala hana anachokiweza kukifanya kwa nguvu zake, isipokuwa ni taufiki ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana mwanadamu hatakikani kufanya kibri, hatakikani kufanya kibri katika hali yoyote ile ambayo anahisi ameneemeshwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine hawakupata neema hiyo. Anapojiona mtu amepewa neema ya mali, basi asiitumie mali yake kuwa ni sehemu ya maisha yake, akayaona kwamba yeye ndio amefika na yeye ndio amepewa katika waliopewa, akaanza kuitumia vibaya mali yake kuwadhuru wengine, au akaitumia vibaya mali yake kuwadharau wengine. Kadhalika yule ambaye anahisi bado, yani anahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua na kumwongoza katika njia yake ya haki, akawa ni mtu mwenye kufanya ibada, akawa ni mtu mwenye kuyakaribia aliyokuwa ya kheri, basi naye kadhalika asijione kwamba yeye ndio amefika na yeye ndio peke yake aliyeongoka, kwa sababu yote hayo yatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachotakikana ni kila uchao kumuomba Mwenyezi Mungu Amuongoze na ampe thabati katika hidaya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kama neema kutoka kwake. Kila siku arejee ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya uliowaneemesha. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya uliowaneemesha. Ai, maana yake tariqa man tafaddalta alaihim biljudi wal in'ami, njia ya wale ambao umewapa ukarimu wako na ukawapa neema zako. Minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na masiddiq ambao imani yao imekamilika na usadiki wao au ukweli wao juu ya dini hii umekamilika. Washuhadai, na waliokufa mashahid katika njia ya kuitetea dini hii. Wasalihina, na watu wema. Wahasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje wa watu hao. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya uliowaneemesha. Ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, siyo ya wale waliokasirikiwa wala waliopotea. Ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, ay la taj'alna ya rabbi min zumrati a'daika, maana yake usitujalie ewe Mola wetu mlezi katika makundi ya maadui zako, alhaidina ani sirati lmustaqim, wanaoshindana na njia yako ya haki, njia iliyonyooka. Njia ya haki yawaongoza wafuate upande wa kulia, wao wanashindana nayo na kutaka kufuata njia ya upande wa kushoto. Usitujalie tukawa miongoni mwa hao. Asalikina ghaira almanhaji alqawimi, usitujalie tukawa wenye kufuata njia ya hao ambao wao wamechagua kufuata njia isiyokuwa sahihi, njia iliyokuwa haikusimama sawasawa. Minal yahudi almaghdubi alaihim, miongoni mwa Mayahudi ambao wamekasirikiwa, au nasara ad-dallin, au manasara ambao wamepotea. Alladhina dallu an shari'atika alqudsiya, ambao wamepotea kutokana na sheria yako iliyokuwa tukufu. Fastahaqu alghadaba walla'na alabadiyya, wakastahiki kwa kupotea kwao huko na kukasirikiwa kwao huko, wakastahiki kukasirikiwa na wakastahiki laana ya milele. Tumemaliza katika tafsiri ya surati al-Fatiha. Twaweza kuirudia tafsiri ya sura nzima. Anasema Allah mtukufu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Arrahmanir rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya uliowaneemesha. Ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, siyo ya waliokasirikiwa wala waliopotea. Hapa tumefikia mwisho katika tafsiri ya surati al-Fatiha, na ni tafsiri kwa ufupisho wake. Biidhnillahi taala, kipindi kinachofuatia tutaangalia baadhi ya faida ambazo zapatikana katika sura hii, na leo tutasheka na hapa. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.